Baada ya Kelvin kusema yale maneno, nilihisi moyo wangu ukipiga kwa kasi ambayo sikuwa nimeizoea. Nilisimama pale mlangoni kwangu nikimwangalia huku nikikosa kabisa maneno ya kujibu. Kwa mara ya kwanza tangu mambo haya yaanze, nilihisi kama sehemu ya moyo wangu ilikuwa inaanza kulegea taratibu. Lakini hapo hapo akili yangu ilianza kunikumbusha kuhusu dada yangu Rehema. Nilijikaza na kusema kwa sauti ya chini, "Kelvin, usifanye mambo yawe magumu zaidi." Akanitazama kwa macho ya upole sana, kisha akajibu, "Mimi sijawahi kutamani kumuudhi mtu yoyote Aisha, ila kila nikikuona nahisi amani ambayo sijawahi kuipata kwa muda mrefu." Nilishusha macho chini haraka. Sikupenda jinsi maneno yake yalivyoanza kuingia moyoni mwangu. Nilifungua mlango wa chumbani haraka, kisha nikasema, "Usiku mwema." Akanijibu taratibu, "Usiku mwema Aisha." Nikaingia ndani na kufunga mlango. Usiku ule sikuweza kulala mapema tena. Nilijifunika shuka huku nikigeuka-geuka kitandani. Kila nilipokumbuka sauti yake, macho yake na namna alivyonitazama gizani, moyo wangu ulianza kuwa dhaifu. Nilijikuta nikijiuliza maswali ambayo sikuwa nataka kuyauliza. Inawezekana kweli mtu akaanza kumpenda mtu ambaye hapaswi kumpenda? Nilifumba macho kwa nguvu nikijaribu kuondoa mawazo hayo, lakini yalirudi tena na tena. Asubuhi ilipofika, nilichelewa kuamka. Niliposhtuka na kuangalia saa, niliruka haraka kitandani na kuanza kujiandaa kwa haraka. Nilipotoka chumbani, nilikuta mezani tayari kuna chai pamoja na mkate uliokuwa umeandaliwa vizuri. Nilishangaa, kwani kawaida mimi ndiye nilikuwa naamka kwanza. Jaden alikuwa tayari ameshaondoka shule. Nilipokuwa nikijiuliza nani ameandaa chai, Kelvin alitoka jikoni akiwa ameshika kikombe chake cha kahawa. Alipotabasamu kidogo na kuniambia, "Good morning," nilihisi aibu isiyoeleweka. Nikajibu taratibu, "Morning." Akasema, "Niliona umechoka jana usiku, ndio maana nikakuandalia chai." Nilitaka kusema hakuna haja ya kufanya hivyo, lakini maneno hayakutoka. Nikaa mezani kimya huku nikinywa chai yangu. Kulikuwa na ukimya wa ajabu, lakini wa utulivu pia. Baada ya dakika kadhaa, Kelvin alisema, "Leo ukirudi mapema tunaweza kuongea vizuri kama marafiki tu." Nilimwangalia kidogo kisha nikasema, "Tutazungumza kuhusu nini?" Akatabasamu kwa upole. "Chochote, maisha, kazi, ndoto zako." Sikujibu tena, lakini moyoni niligundua kitu ambacho kiliniogopesha zaidi. Sikuwa nikimkwepa tena kama mwanzo. Niliondoka kwenda kazini, lakini siku hiyo mawazo yangu yalikuwa tofauti kabisa. Mara kwa mara nilijikuta nikikumbuka tabasamu lake au namna alivyozungumza nami kwa utulivu. Nilipofika kazini, Neema aliniona na kucheka. "Leo uso umebadilika." Nilishtuka kidogo. "Kivipi?" Akanisogelea na kusema kwa utani, "Jana ulikuwa kama mtu mwenye dunia nzima kichwani. Leo unaonekana umetulia." Nilicheka kwa kujilazimisha, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa naanza kuchanganyikiwa na hisia zangu mwenyewe. Mchana ulipofika, nilitoka nje kidogo kupata hewa. Nilipoangalia simu yangu, niliona ujumbe kutoka kwa Kelvin. "Usisahau kula." Nilijikuta nikitabasamu bila kutegemea. Haraka nikafuta tabasamu langu na kujiambia, hapana Aisha, usiruhusu moyo wangu uende huko. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, ndivyo ilivyoanza kuwa vigumu zaidi kuzuia hisia zile taratibu zilizokuwa zinaanza kujengeka moyoni mwangu.